Post SS side. Now, let's move away from Mozzart Cup quarterfinals. We get into the Youth League, and Football Kenya Federation President Nick Mwendwa has said that there is a need to have more youth leagues in the country in order to raise the levels of football in Kenya. He said this as the FKF Youth League came to a conclusion in Babadogo earlier on in the week.
We have trained 8,000 coaches in the last 6 years. Those coaches now are the ones training these kids. So it's a combination of time and doing something deliberately. Having the teachers certifying them over time, showing them what football is about, how they can go about teaching a small kid. And then after that, having the kids now start being trained. The coaches you see here are already certified. They continue to learn as they train our kids in an organized manner. This was lacking many years ago when I was a coach. In this very pitch, we never had any training. We did it ourselves. But now they're certified, they're trained, and they can teach the kids. And every year they can do it and have a conveyor belt. So you will see many more new young kids coming through in the Premier League in the years to come. And I'm very excited about what we are doing. It's a fantastic FKF grassroots program.
Katika hii mchezo wa grassroots football imekuwa kitu ya maana sana kwetu. Tunaifurahia sana kwa sababu tulikuwa tunaona mpira za zamani zinashughulikiwa zile za juu peke yake, lakini kuanzia foundation kwa msingi ndio mpira. Kwa sababu mimi kwangu niko na furaha. Kwa nini? Ni mwana federation wana recognize mpira ya chini kuanzia hii muhula, na ombi langu kabisa ni kuwa federation wanafaa kutusaidia kwa sana, juu unaona sasa sisi ndio tunatengeneza wachezaji hapa chini, na tushawatengeneza watu wa juu wanawapoach, lakini sisi ndio tumeumia nao. So tungeomba tu federation kitu ya maana ile wangetufanyia ni pia sisi watu recognize, watupatie hiyo mambo na FIFA Connect register ya watoto wetu kutoka chini, ndio kama atafaulu kuko juu, mimi mtu hapa chini grassroots nikuwe natambulika. So hiyo ndio ombi letu kubwa kwa federation sana, juu kama wamefika mpaka saizi wanatuwekea hizi mafainali manini, hiyo ndio kitu next ile wanaweza kufaa kutufanyia maana sana, na jua makochi wengi watashukuru sana.
Let's still stick with football matters, and the KOT five-side tournament is